Hujambo na karibu mtazamaji. Chuo cha kiufundi cha Mombasa Aviation kimeandaa michuano mbalimbali iliyowaleta wanafunzi pamoja katika uwanja wa Mombasa Kings mjini Mombasa. Michuano hiyo ikihusisha michezo kama vile mbio za magunia kwa wanawake na wanaume, michezo ya riadha kwa wanawake na wanaume, mashindano ya uvutaji wa kamba kwa kimombo tug of war, wanawake wakiwazidi maarifa wanaume na kutoa ubingwa. Mashindano mengine ni kama vile mashindano ya kula, mashindano ya voliboli na mchezo wa kandanda, malengo ikiwa ni kuwaleta pamoja wanafunzi kwa ajili ya kuwatia motisha katika masomo yao. Akiongea na kituo cha ABRAAR TV, Kelvin Kengere amesema kuwa wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kwenye kushiriki michuano hiyo. Amewashukuru wanafunzi pamoja na wasimamizi wa chuo hicho kwa kuwa na ushirikiano mzuri kutoka mwanzo hadi tamati. Wanafunzi walituzwa zawadi mbalimbali zikiwemo kupatiwa vyeti miongoni mwa zawadi nyingine.
Kwa majina nafahamika kama Kelvin Kengere ama ukipenda Kelvin Kopi. Tulikuwa na ule mchezo kama ule wa sack race, ile ya kukimbia na magunia, tulikuwa na ule mchezo wa egg race, tulikuwa na ule mchezo wa races, kulikuwa na volleyball na kulikuwa pia na football ambayo iliweza kuingia. Pia eating competition pia iliweza kukua. Ningependa kushukuru wanafunzi wote waliotokea. Kudos kwa kila mtu waliojitokeza leo, wakaonyesha ile sport ambao wanaipenda, wakaweza kuionyesha hapo uwanjani, wakashindana na wale washindi tukawatuza kidogo na kile kidogo ambacho tulikuwa nacho. Kitu ambacho tunatarajia hapo mbeleni ni wanafunzi wengi waweze kukuja kwa competitions kama hizi, kwa sababu competitions kama hizi huwa zinasaidia sana hapa shuleni, zinasaidia wanafunzi binafsi ile kukua fit saa zingine, na pia tuna have fun tukiwa wote kama wanafunzi, alafu tunaweza kujuana. Sasa ningependa kukaribisha wanafunzi wengine wale ambao hawajajoin Mombasa Aviation, karibu Mombasa Aviation. This is the better place. Changamoto tuseme ni time management. Time management ni kitu ambayo imeweza kutufanya vitu mingi zisifanyike kwa wakati ufaao.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni ABRAAR TV.